Kelele hizi za watu wasiosikia ndani ya manispaa ya Iringa zinazuka mara baada ya mbunge wa jimbo la Iringa mjini Fadhili Ngajilo kuweza kuwakabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya safari yao ambayo ya mkutano mkuu. Ni jana tu imepita. Leo watu hawa wamemfuata Matukio Daima na kulalamikia kwamba hela yao imepigwa.
Lakini hapa nimeona pia kuna kikundi waliniona wakaniomba kwamba wanataka kufanya mafunzo ya ujasiriamali, na leo nasikia mnajazwa hela jiji. Ni kikundi cha walemavu. Hebu sogeeni hapa. Sogea hapa. Wale kile kikundi kile, sogeeni hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wanatakiwa waende kwenye mafunzo, uongo kweli?
Kwenye siku za viziwi duniani.
Wanatakiwa kwenda kwenye siku ya viziwi duniani. Huko wanaenda kupata mafunzo, wanaenda kujifunza mambo mengi ya ujasiriamali. Sasa bwana, mimi nawakabidhi milioni 1. Sawa? Nawapa hapa hapa. Mimi sitaki mambo ya kesho nisije nikawa na jukumu lingine nikawakosa, au sio? 1 million. Kwa hiyo muhakikishe mnaenda wote, maana niliwauliza mkasema milioni 1 inatosha. Sawa? Sawa sawa. Naona wanaelekezana sasa, mimi sijui hizo alama. Viziwi oye! Haya, naomba na nyinyi wakabidhi.
Piga jimbo la Iringa mjini. Piga makofi bwana, acha wivu. Piga makofi na vigelegele. Kikundi hichi cha watu wenye ulemavu wanakabidhiwa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kufanikisha safari yao ambao wanataka kwenda kwenye mafunzo. Kimsingi tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, umeonyesha utu, umeonyesha uzalendo na kuwajali watu wanaoishi na ulemavu. Tunakushukuru sana.
Nazungumza na mkalimani wao. Ishara hizi kwangu ni ngeni, lakini namtumia mkalimani kuweza kujua wanasema nini. Mimi ni Francis Godwin. Kulikoni?
Nani? Kwa majina naitwa Rukia Makweta, mimi ni mkalimani wa viziwi. Kwa hapa nilivyowaelewa mimi, wanasema kwamba wao ni wanachama chao cha viziwi, lakini pia wako chini ya mwamvuli wa SHIVYAWATA. Sasa kuna kijana mmoja anaitwa Athmani Asmani, yeye hayupo kwenye uongozi wa SHIVYAWATA, hayupo na wala hayupo kokote kule, wao hawamtambui. Je, imekuwa kuwaje yeye achukue pesa kwa mbunge kama nani? Na hizo pesa wao hazijawafikia, ina maana haendi na wala hayamuhusu. Ehe. Yeye ni makamu mwenyekiti wa SHIVYAWATA, chama cha viziwi wilaya ya Iringa mjini. Waliandika barua pamoja na kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya. Akapeleka ofisi ya mbunge akakubali. Kabla ya katibu na mwenyekiti kufika Iringa, akaondoka mtu mfupi na wenzake wakavamia, wakaenda kwa katibu. Katibu akampa mbunge, lakini kumbuka utaratibu, hela inatakiwa iingie kwenye akaunti ya CHAVITA, sio kutoa mikononi. Sasa kupokea mikononi sawa sawa na wizi. Tunaomba hela zirudi kwa mbunge, alafu mbunge apeleke kwenye akaunti ya CHAVITA ili kuondoa migogoro. Asante sana. Tunaomba waitishe kikao pamoja na viongozi wa wilaya pamoja na mkoa na katibu na mwenyekiti pamoja na katibu kutoka SHIVYAWATA, ili wote wakae pamoja, waangalie, wajadili kuondoa mgogoro huu. Asante sana.
Ni tafsiri kutoka kwa viongozi wa chama cha viziwi mkoani Iringa wakilalamikia hatua ya Mmoja kati ya watu asiye kiziwi ambaye amechukua pesa na mwisho wa siku pesa hizo zilizotolewa na mbunge kiasi cha shilingi milioni 1 hazijulikani ziliko. Inasadikika kwamba watu watatu ndio ambao wamegawana pesa hizo, lakini pesa hizo mbunge alizitoa kwa ajili ya ziara ya watu hao wenye ulemavu ambao walidai kwamba wana mkutano wao. Rukia Makweta, baada ya hii sasa, yeye kama mwenye ulemavu aliyopo eneo hili la Posta ambaye ni mkalimani wao, yeye anazungumziaje hichi ambacho kimetokea? Tumewasikia hawa.
Kusema kweli, mimi nasema mimi Rukia, mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wa viungo. Huu mkutano mkuu wa watu wasiosikia, yani wa viziwi, sisi kama chama cha watu wenye ulemavu wa viungo huwa haituhusu kabisa. Hili swala huwa wanahangaika nalo wenyewe na wanaenda kwenye mikutano yao wenyewe. Kwa hiyo ndio maana tulishindwa kabisa kuliingilia hili, huwa wanatafuta wenyewe. Sasa hatujajua huyu, manake Asumani yeye ni mtu mwenye ulemavu wa viungo, sio kiziwi na sio, yani hahusiki kabisa kwenye masuala ya SHIVYAWATA. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa imekuwa kwaje huyu Asumani aingilie kuchukua hizo hela wakati yeye sio mhusika. Kwa hilo swala naomba viziwi walifuatilie kwa ujirani, na ndio maana hapa waliposema kwamba hela yao iingie kwenye akaunti ya SHIVYAWATA, basi hilo swala lifanyike, hela ile irudishwe na hela ile iingie kwenye akaunti yao ya viziwi kama viziwi, sio walemavu wengine, hapana. Tuna aina nyingi sana ya vyama vya watu wenye ulemavu na mwamvuli wa wote hao ni SHIVYAWATA. Lakini sasa Asumani hayupo SHIVYAWATA, hata CHAWATA bado hatujamtambua, hata vyama vingine. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa ilikuwa kwaje Asumani akaingia kuchukua hiyo hela ya viziwi. Amesema yule mdada na yule mfupi alopokea hela, yule ni mke wa mwenyekiti wa mkoa. Alifanya makosa kupeleka kuandika barua kumpa mbunge. Alifanya kosa kubwa sana. Ilitakiwa wakae wote kwa pamoja wanachama, ili atafute viongozi wa wilaya ili waandike barua moja wapeleke, kwa sababu CHAVITA wilaya tayari wameandika barua wamepeleka ofisi ya mbunge. Sasa wamekuja wengine wamepeleka barua bila mawasiliano. Kwa nini? Hilo ni kosa. Mwenyekiti wa katiba ya CHAVITA inasemaje? Inatakiwa mtu kufahamu kama huyu ni mwanachama analipa ada. Sasa yule mfupi hajui chochote na wala hatumjui, ameingiaje kama nani? Tunaomba kujua hilo. Tunaomba tukae pamoja tutoe mgogoro huu. Asante.
Hakika tunataka pesa, ndiyo kauli ambayo inasikika kutoka kwa watu hawa wenye ulemavu wa kutosikia, ambao pesa hizi zilitolewa na mbunge wa jimbo la Iringa mjini Fadhili Ngajilo hapo jana, wakati manispaa ya Iringa ikikabidhi kiasi cha shilingi milioni 420 kwa wajasiriamali. Mbunge alitekeleza ahadi yake ya kuwakabidhi watu hawa kwa ajili ya safari. Yawezekana lengo la mbunge lilikuwa jema, kwa sababu aombaye hupewa. Mbunge aliweza kuwapa kadri walivyoomba, lakini nani ni nani anahusika? Alienda mwenye ulemavu wa ufupi Bwana Athmani na mmoja ambaye kweli hasikii, na mwenye ulemavu wa ufupi pamoja na mwenye ulemavu wa kutosikia walichukua pesa hizo, lakini hazijaingia katika utaratibu rasmi. Inasemekana watatu wamegawana, wamekula na hawa hawajapata hela, na ndio maana wanasema tunataka wanasema tunataka hela, hela baba, hela, hela. Unataka hela kama hizi? Hela. Wanataka hela. Wanataka hela. Bwana, wanataka hela. Hela, hela, hela. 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 Nataka hela. Hela.
Kuna moja kati ya wasanii aliimba mane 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 imesababisha mimi niteswe. Aise, naitwa Francis Godwin. Hii ni Matukio Daima, wanataka pesa.
Kwa jina naitwa Asumani Idi Hamisi. Tunamshukuru mbunge Mheshimiwa Ngajilo kwa kusapoti sisi walemavu, ambayo ni siku ya viziwi duniani ambayo inafanyika mwezi wa 9, maadhimisho nayo tarehe 21 mpaka tarehe 25. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutusapoti safari yetu ambayo huko tunaenda kulala pia na kile kitu na malazi kile kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na nashukuru sana, na pia itakuwa vizuri wadau ambao wanajiweza, tunaomba mkono wao kama alivyoonyesha njia sahihi Mheshimiwa mbunge Ngajilo, tunaomba na wadau wengine ambao wanaweza kupata kwa wawezesha ambao walemavu viziwi ambao wana safari yao kwenda Moshi.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha 4. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He? Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndio hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima. Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.